Ukiangalia jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anafanya katika uhifadhi zimeweza kutusaidia sana kuleta mabadiliko. Kwa mfano, wakati zinapatikana fedha za Uviko za kupunguza makali ama athari za Uviko, TFS alikuwa ni mnufaika. Na ukiangalia mwaka 2021 katika utalii tulikuwa tunapata watalii, tulipata 603,000 na kadhalika. Lakini kwa mwaka 2023 tukapata watalii bilioni 1.5, sawa na ongezeko la asilimia 137. Kwa hiyo unaona zao hili linavyoleta matunda, lakini bado linatusaidia kuendelea kuboresha mazingira.
West Kili Forest Tour Challenge ilianza mwaka 2021 na sasa ni msimu wake wa 4 huu tunaokwenda. Kwa hiyo tayari mashindano matatu yalishafanyika huko nyuma, na ukiangalia mwenendo inaonekana kila mwaka washiriki wanazidi kuongezeka. Tulianza na washiriki 200 mwaka 21, baadaye mwaka 22 wakawa washiriki 300, na mwaka wa jana 2023 tukawa na washiriki 500, na mwaka huu tunakadiria watakuwa zaidi ya 500. Ongezeko hili kwa mwaka ni kama asilimia 30 hadi 50. Sababu ya ongezeko hili ni hata wewe mwenyewe ulipotembea huko umeweza kujionea.
Mwezi Juni mwaka huu 2024 katika hifadhi ya West Kilimanjaro, na leo tunatangaza rasmi kuanza kwa maandalizi hayo. Na naomba niseme wazi kwamba nimefarijika kwa namna ambavyo wazungumzaji waliozungumza kabla walivyozungumzia namna gani wamejiandaa kushiriki kwenye mbio hizi au kwenye tamasha ambalo litafanyika tarehe 22 na 23, na ule uhamasishaji ambao wamesema kwamba tusije sisi tu, waje na watoto na wajukuu na wote wanaotuhusu, ili mbio za mwaka huu ni za mbio za baiskeli, pikipiki, mbio za miguu, kutembea ziweze kufanyika.